Ndugu wananchi na viongozi, mimi niliyesimama mbele yenu naitwa John Paulo Wanga, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Lakini kwa minajili ya tukio hili muhimu, mimi nasimama mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Missenyi Kanali Wilson Christian Sakulo. Ameniomba nifike katika tukio hili ili niweze kupokea matembezi ya hiari. Ni kutokana na kwamba analo jukumu la kitaifa ambayo ni lazimu kuhudhuria asubuhi ya leo. Kwa kuwa mimi nimeelekezwa kuja kuzungumza nanyi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niseme yale ambayo amenipatia. Ndugu wananchi, yafuatayo ni mafanikio ya miaka 62 ya uhuru katika sekta mbalimbali katika wilaya yetu ya Missenyi. Moja, ulinzi na usalama. Mipaka yetu imeimarika na wananchi wanaishi kwa amani katika makazi. Aidha, vitendo vya unyanyasaji, wizi, uonevu, udhalilishaji vimepungua kwa kiasi kikubwa. Hali hii imetokana na utawala bora. Katika eneo la utumishi na utawala, mafanikio yamepatikana katika miaka 62 ya uhuru katika upande wa utumishi na utawala, pamoja na ongezeko la watumishi kutoka watumishi 1656 kwa mwaka 2022 kufikia watumishi 1707 kwa mwaka 2023, ambao sawa na ongezeko la asilimia 2.9. Katika eneo hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais sababu amefanya kazi kubwa. Mtakumbuka watumishi wenzangu, ajira ilisimama kwa takriban miaka kama 6 au 7, hatukuwa na ajira, lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu aliweza kutoa maelekezo kwa idara kuu utumishi kuweza kuajiri idadi hiyo ya watumishi. Tumekuwa na ujenzi wa ofisi za kata na vijiji, tumeanzisha pia mifumo ya kupima utendaji kazi wa watumishi serikalini, lakini pia kupima utendaji kazi wa taasisi, lakini pia katika eneo hili la utawala na utumishi, upandishwaji wa madaraja ambapo watumishi 240 wamepandishwa na watumishi 11 wamebadilishiwa muundo wa vyeo vyao. Katika eneo la maendeleo ya jamii, ndugu wananchi, muunganisho wa ujasiriamali vijijini kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu umewezesha kufanikiwa, ambapo mikopo yenye jumla shilingi bilioni 2 milioni 131 148 141 443 imetolewa na kuwanufaisha wananchi katika vikundi 546 kutoka sehemu mbalimbali ndani ya wilaya, ikiwa vikundi vya wanawake 320, vijana 205 na watu wenye ulemavu 26. Vile vile serikali kupitia mradi wa TASAF imelipa ruzuku ya shilingi milioni 622 850 elfu na 54 kwa kaya maskini 7433 katika wilaya yetu kwa mwaka wa 2023, ambapo hali ya maisha ya walengwa kwa sasa imeboreka. Ndugu wananchi, katika sekta ya afya imeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika kipindi hiki cha kusherehekea miaka 62 ya uhuru. Mafanikio hayo ni pamoja na hospitali kujengwa, hospitali ya wilaya na kuanza kutoa huduma za awali kwa wananchi baada ya kupokea vifaa tiba kwa ajili ya huduma za dharura pamoja na wataalamu wa afya. Ndugu wananchi, hospitali hii iko katika kata ya Mshasha, kijiji cha Bulembo. Hali hii imeleta mafanikio makubwa kwa wananchi kupata huduma kwa karibu na kwa haraka. Ndugu wananchi, jumla ya kaya 4076 zimejiunga na bima ya afya, yani CHF. Kumepungua maambukizi ya ukimwi kutoka asilimia 6.4 kwa mwaka 2016 2017 hadi kufikia asilimia 2.5 kwa mwaka 2023. Ndugu wananchi, pia kumeongezeka idadi ya zahanati kutoka 30 mwaka uliopita hadi zahanati 32 kwa mwaka 2023.
Baada ya ujenzi wa zahanati ya Karagala iliyopo kata ya Minziro na zahanati ya Romachu iliyopo kata ya Buyango zinazoendelea kujengwa. Ndugu wananchi, katika elimu ya awali na msingi, ujenzi wa shule mpya ya Bunazi mahala tulipo kwa sasa imeanza kutumika na idadi ya ujenzi ya wanafunzi 781. Ujenzi wa shule hii umepunguza mrundikano wa wanafunzi katika shule ya msingi Bunazi A, vile vile kuwapunguzia wanafunzi mwendo mrefu wa kwenda shuleni. Uandikishaji wa wanafunzi umeongezeka kutokana na sera ya elimu bila malipo. Wanafunzi wa darasa la awali waliosajiliwa ni wavulana 3572 na wasichana 3427, jumla yao ni 6999, sawa na asilimia 105 ya lengo la kuandikisha watoto wa darasa la kwanza wa darasa la awali 6693, na kwa darasa la kwanza walioandikishwa ni 3532 na wasichana 3628, jumla ni 7160, sawa na asilimia 106 ya lengo la kuandikisha 6693. Ndugu wananchi, idadi ya nyumba za walimu imeongezeka kutoka 167 kwa mwaka 2008 hadi 187 kwa mwaka 2023. Idadi ya matundu ya vyoo imeongezeka kutoka 735 mwaka 2008 hadi 1188 mwaka 2023. Ndugu wananchi, idadi ya vyumba vya madarasa imeongezeka kutoka 616 mwaka 2008 hadi 755 2023. Uwepo wa vyuo vya ufundi stadi viwili Gera na Buyango pia vimeanzishwa katika wilaya ya Missenyi. Uwepo wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Bunazi, kwa hiyo limejengwa bweni, lakini tunao mpango pia wa kuongeza bweni jingine. Kwenye elimu sekondari, ujenzi wa sekondari Bugango iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 584 milioni 280,028 ambayo itahudumia zaidi ya wanafunzi 320 na hivyo kuwapunguzia umbali wa kilomita 50 walizokuwa wakitembea kwenda Bubale ilipo sekondari ya Kakunyu. Haya ni mafanikio makubwa sana katika miaka 62 ya uhuru. Ujenzi wa mabweni umeongezeka kutoka bweni moja hadi mabweni matano. Ufaulu wa kidato cha pili umeongezeka kutoka asilimia 55 kwa mwaka 2008 hadi asilimia 86 kwa mwaka 2022. Ufaulu wa mtihani kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 62 kwa mwaka 2008 hadi asilimia 88 kwa mwaka 2022. Ufaulu kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 62 kwa mwaka 2015 hadi asilimia 100 kwa mwaka 2022. Idadi ya vyumba vya maabara umeongezeka kutoka 4 hadi 59. Ndugu wananchi, mapato ya ndani ya halmashauri, ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri umeongezeka kutoka bilioni 4.9 kwa mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 6.5 kwa mwezi Novemba 2023. Ongezeko la mapato ya ndani kwa kila mwaka kumewezesha kupunguza utegemezi wa bajeti ya mapato ya matumizi kutoka asilimia 90 hadi kufikia asilimia 79. Vile vile kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia asilimia 40 ya makusanyo yote yaliyopatikana kwa kipindi husika na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za kiofisi. Ndugu wananchi, kubadilika kwa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kutoka matumizi ya risiti za mkono na kutumia mfumo wa kielektroniki, yani point of sales machine, ambao umepunguza upotevu wa mapato. Katika eneo hili niendelee kuungana na Mheshimiwa Mwenyekiti alichokisema kwamba wananchi tuwe na utayari wa kulipa kodi, kwa sababu kodi hii ndiyo inayoleta maendeleo katika maeneo yetu. Usipolipa kodi, maana yake kwamba unakwamisha upatikanaji wa huduma muhimu na za msingi kwa wananchi wenzetu wa wilaya ya Missenyi. Katika eneo la maji, ndugu wananchi, wilaya imeendelea kuimarisha huduma za maji vijijini kwa kukarabati, kujenga na kupanua miundombinu ya maji, hali iliyochangia upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini kuongezeka kutoka asilimia 62 mwaka 2019 hadi asilimia 78 mwaka 2023.
Ndugu wananchi, uwepo wa skimu 16 za maji ambazo ni mradi wa maji Bulembo, Kilimilile, Kibeo, Nyankere, Kenyana, Yamtemba, Kakunyu, Buyango, Kitobo, Katolerwa, Ishozi, Igurugati, Lukurungo, Kanyigo na Gera. Pamoja na skimu hizo kuna visima virefu 44 na visima vifupi 277 pamoja na vyanzo vya asili vinavyoendelea kulindwa na kutoa huduma. Ndugu wananchi, katika sekta ya ardhi tumefanikiwa kufanya urasimishaji makazi holela katika mji wa Mtukula katika vitongoji vya Nakela na Kasharu ambapo viwanja 157 vimepimwa na ramani za upimaji zimewasilishwa mkoani kwa ajili ya uidhinishaji. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 6,903 milioni 6,903 milioni 669 kutokana na usimamizi wa ujenzi holela ambapo watu 27 wamepewa ilani za zuio la ujenzi holela na vibali 16 vimetolewa. Hatua za kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa lengo la kuondoa migogoro zimeendelea kuchukuliwa kwa kupima na kutoa hati miliki kwa wakulima na wawekezaji. Jitihada hizo zimewezesha upimaji wa jumla ya ekari 14,955 za mashamba. Ndugu wananchi, tumefanikiwa kufanya upangaji na utoaji hati za ardhi ambapo viwanja 89 vimetolewa hati miliki za kudumu na mashamba 7 yapo katika mpango wa kupimwa na kutolewa hati za kimila. Ndugu wananchi, katika sekta ya barabara, wilaya ina mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 921.16. Kati ya hizo barabara za kiwango cha lami ni kilomita 1.6, changarawe ni kilomita 260 na udongo ni kilomita 659.66. Jumla ya makarabati 25 imejengwa katika mtandao wa barabara mbalimbali za wilaya. Jumla ya barabara zenye urefu wa kilomita 60 zimefanyiwa upembuzi na usanifu kwa ajili ya ujenzi, ikiwa kilomita 4 ni lami ya Kabyaile na kilomita 56 ni barabara za udongo na changarawe. Matengenezo ya barabara hizi yametoa ajira kwa wananchi 127 katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya. Ndugu wananchi, katika sekta ya nishati ya umeme, kiwango cha uunganishaji umeme vijijini kimeongezeka ambapo kwa sasa vijiji 73 vimeunganishiwa umeme sawa na asilimia 94.8. Kwa vijiji vinne vilivyobaki vya Mchurago, Kakunyu, Bugango na Bwenkoma, shughuli ya uwekaji wa nguzo na uvutaji wa waya kwa ajili ya kuweka umeme inaendelea. Katika eneo la viwanda na biashara, idadi ya viwanda na biashara imeongezeka kutoka 61, kikubwa kimoja, vya kati viwili na vidogo 58. Kwa mwaka 2015 2016 hadi kufikia viwanda 98, vikubwa viwili, vya kati vitano na vidogo 91. Kwa mwaka 2022 sawa na ongezeko la asilimia 62. Kiwanda kikubwa kimoja cha kukoboa kahawa cha Olam kimejengwa na kukamilika. Ndugu wananchi, wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana ya machinga 300 waliokuwa wamehamishiwa Kenjuku kwa sasa wamerejea katika gulio la Bunazi baada ya kufanya maboresho katika gulio hilo kwa kujengea mapaa matano ya kufanyia biashara. Ndugu wananchi, katika eneo la sekta ya kilimo, usambazaji wa miche ya parachichi 2242 kwa wakulima 329 umefanyika. Usambazaji wa miche 1790 ya maembe katika shule za msingi 11 na sekondari umefanyika. Uanzishaji wa vitalu viwili vya kahawa ambapo kimoja ni cha mkulima binafsi na kingine kimewezeshwa na shirika la KEF Africa. Usambazaji wa miche bora ya kahawa kutoka miche 54,000 mwaka 2013 2014 hadi 416,616 mwaka 2022 2023. Idadi ya vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka vyama 27 hadi vyama 46. Usambazaji wa mashine tano za umwagiliaji kwa vikundi vitano vya wakulima wa mboga mboga na matunda umefanyika. Katika sekta ya mifugo, jumla ya ng'ombe 4650 wamepatiwa chanjo dhidi ya homa ya mapafu katika kata za Nsunga, Buyango na Kanyigo, na ng'ombe 5218 wamechanjwa dhidi ya mapele ya ngozi katika kata ya Bwanjai, Kakunyu, Mtukula, Kasambya, Mabale na Kanyigo. Pia mbwa 340 wamechanjwa dhidi ya kichaa cha mbwa. Zoezi la uchanjaji linaendelea. Ndugu wananchi, jumla ya wafugaji 382 wamepatiwa elimu ya umuhimu wa chanjo, utambuzi wa joto, uhamilishaji, malisho, Ulishaji na utunzaji wa ndama katika kata za Kakunyu, Minziro na Kasambya kupitia mradi wa Triple C. Katika sekta ya uvuvi, ndugu wananchi, tunapoangazia miaka 62 ya uhuru wa taifa letu, elimu ya ufugaji wa samaki kwenye mabwawa imetolewa kwa wafugaji 85 kutoka kata ya Bwanjai, Msunga, Mtukula, Gela, Ishunju, Kyaka, Mshasha, Bugandika na Kashenga. Pia ukaguzi wa mabwawa 116 umefanyika na kupatiwa ushauri wa kitaalamu kuhusu utunzaji wa mabwawa. Katika kuhakikisha kuwa na uvuvi endelevu, doria shirikishi zimefanyika za majini, zana haramu za uvuvi zilizokamatwa ni kokoro 6 za sangara, nyavu za timba 95 na nyavu 43 za makila zenye thamani ya shilingi milioni 8,764,000. Shamba darasa moja limeanzishwa katika kata ya Mshasha kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga vya kambale. Vikundi 6 vya wafugaji wa samaki vimeundwa, kati yake vikundi 4 vimepatiwa mikopo. Mwisho, ndugu wananchi wa wilaya ya Missenyi, tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya ya miaka 62 ya uhuru. Mafanikio haya yameleta mabadiliko makubwa katika wilaya yetu, ikiwa ni pamoja na kuwainua wananchi kiuchumi. Ninawaomba kuendelea kutunza miundombinu iliyopo kwa manufaa ya vizazi vyetu vya sasa na baadaye. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno haya nimeyasema kutoka kwenye hotuba ambayo ilikuwa imeandaliwa na Kanali Wilson Christian Sakulo, mkuu wetu wa wilaya ya Missenyi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mwaka 71. Mwaka 79.
Rais Mwinyi, Mzee Mkapa, Jakaya Kikwete, zaidi Rais Magufuli,
Awamu ya sita Samia, Rais jasiri mchapakazi.